Kwa majina naitwa Victoria Mwanziva, mkuu wa wilaya ya Lindi. Ningependa kuzungumzia mfumo wa mauzo wa TMX. Nilishuhudia mnada wa kwanza uliofanyika hapa halmashauri ya Mtama kuuza korosho. Kwangu kilikuwa ni kitu cha tofauti sana. Tulikuwa tunaona loti ya kwanza, bei yake, kila loti inavyopanda na bei yake, lakini kubwa kuhusu mfumo wa TMX nilichojifunza na kujionea kwenye mnada wa kwanza uliofanyika hapa ni kwamba mnunuzi anaona kabisa wingi wa korosho uliopo, wingi wa mzigo, aina ya ubora, lakini ananunua online, yani ananunua moja kwa moja kutoka kwenye maghala yetu, kutoka kwenye maeneo yetu ya makusanyo. Hichi kinaonyesha ni kwamba huu mfumo wa TMX ni wa uwazi, unambeba sana mkulima. Ndio maana hata bei kwa huo mnada wa kwanza niliona kilo moja ilifika 3860, lakini kwa maeneo mengine tuliona kilo imefika mpaka 4000, na ina maana ni huu mfumo wa mauzo ambao ulikuwa ni wa uwazi, umeonyesha namna ambavyo zao letu linaweza likawa na thamani kubwa zaidi kwa sababu tumeupeleka kisasa. Mimi naona TMX ni kuupeleka kisasa. Tulikuwa tunasikia mifumo ya nyuma kwamba yani mambo ya katikati yalikuwa mengi zaidi, lakini saizi mfumo umenyooka. Sisi tunafurahi, wakulima wanafurahi, na hadi sasa kwa data za bodi ya korosho zaidi ya trilioni 1 imeshaingia mifukoni kwa wakulima. Sasa hicho ni kitu kikubwa, tunaona kutakuwa kuna mzunguko mkubwa wa fedha, uchumi wetu unazidi kupanda, mkulima anazidi kunufaika na kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo nawapongeza sana TMX kwa kazi nzuri walioifanya, na tunazidi kuhitaji ushirikiano nao katika mazao mengine pia, ili tuzidi kupata soko la kimataifa. Dola zimeingia kwa wingi, mkulima anazidi kuinuka. Tunashukuru kwa kweli.